Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto, watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini zima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anayoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo. Zamani tunahangaika, tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No, personality ya Simba unamuona yuko hapa, anaitwa Mo Rafiki, anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID, na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika, tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja akajitokeza online, anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot, kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, akasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante wadhamini wetu.
Asante sana. Zawadi tofauti ikiwemo jezi, sabuni za Mo 29 pamoja na VIP tickets za mechi kubwa za Simba. Hivyo basi, kwa maelezo zaidi tunashauri kutembelea kurasa zetu za METL na za Simba. Nia hasa ni kujaribu kuleta furaha na hamasa kwa wapenda mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Kumbuka, lengo kuu la chapa ya Mo ni kuongeza thamani kwa maisha ya Mtanzania. Jambo la pili ni Simba Day. Kama ilivyo ada yetu, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Simba. Safari hii itafanyika tarehe 19 Septemba katika uwanja wa Mkapa. Simba Day ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wa METL, katika siku hii tutakuwa vinywaji vya Mo, burudani na mchezo, michezo ya watoto, zawadi nyingi zitatolewa kwa mashabiki wa Simba. Tembelea mabanda na magari yetu nje ya uwanja ili upate furaha. Kwa kukamilisha siku hiyo, kutakuwa na burudani kambambe ndani ya uwanja. Vyote hii ni mwendelezo ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha.